Okay, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na burudani mbalimbali. Kitu moyo, hususan moyo wa binadamu, una siri nyingi sana ambao hakuna mtu yeyote anayeweza kuziona kama mtu husika hajaziweka wazi. Na wakati mwingine huenda mtu akazungumza kitu ambacho hakiko kwenye moyo wake au ni zaidi ya kile moyo wake unahisi. Hii ni kutokana na uchambuzi na mchanganuo wa mpangilio wa mawazo yake katika ubongo wake na mdomo ukazungumza nini. Lakini wanasema moyo wote ule ambao unatambua na unathamini utu, lakini pia kujitoa kwa watu wengine, basi shukrani ni jambo la wazi kabisa. Hakuna yeyote anayeweza kuona hisia halisi za moyo wa mtu, maana Waswahili wanasema moyo wa mtu ni kichaka, lakini wanasema uhalisia na ukweli wa mtu upo machoni kwake. Mwanadada Zuchu amekuja kutuweka wazi juu ya jambo ambalo lilijitokeza usiku wa wapendanao. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana, si kwa Tanzania pekee bali katika kiwanda cha burudani duniani kote. Zuchu aliweka wazi juu ya show yake ambayo angetarajia kuifanya. Yes, bonge moja la show, na ni miongoni mwa vitu ambavyo wengi sana pia tulitarajia kuviona. Sasa moja kati ya vitu ambavyo official Zuchu amevionyesha ni kwamba hii show haikukamilika akiwa peke yake. Hii show haikuwa kwamba yeye labda ni miongoni mwa binadamu ambao ni special sana kuliko wengine, no, ila ni moja kati ya vitu ambavyo yeye kama alivyozungumza mwenyewe ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo imejitokeza. Of course, Mlimani City palipendeza kupita kawaida, na moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika ni vitu vikubwa sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu siku moja tu mara baada ya show hiyo, naye akaonyesha shukrani zake, akadhihirisha kwamba yeye ni binadamu ambaye pia alifanyiwa vitu vikubwa na binadamu wenzie. Cha ajabu ama kitu kikubwa ambacho wengi walikitarajia ni maneno mazuri aliyoyatumia katika kutoa shukrani. Baadhi ya watu waliowagusa moja kwa moja, vipi Chibude Chibu Dangote ambaye tunajua kabisa sasa iko wazi, hakuna yeyote ambaye amefanikiwa kuzuia hisia zake juu ya mwenzie. Mwanadada Zuchu alitanguliza na kuzungumza wazi kabisa kwamba anashukuru watu wote waliojitokeza, na alithibitisha dhahiri kwamba yeye naye kama binadamu anatambua thamani na nguvu walioionyesha kwake. Naomba nisome ujumbe alioandika Zuchu ambao kiuhalisia umekuwa na likes karibia nyingi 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 mno. Watu wengi wamepita nao, lakini pia kumekuwa na comments kibao, na alishare video ambayo inaonyesha tangu anaingia akiwa ana perform, ambazo mpaka nakuletea mitamboni hii taarifa ilikuwa na viewers zaidi ya 296,514. Anasema, naomba nitangulize shukrani kwa waalikwa na wahudhuriaji wote mliojitokeza jana kwa wingi wa kishindo kwenye usiku wa mahaba ndindindi. Akaweka alama ya shukrani hapo, lakini akasema, niseme kidhati kabisa, nimefarijika na nimefurahi. Napokea positive comments kuhusu show iliyofanyika. Inanifariji mimi na kamati yangu nzima ya maandalizi. Tunawashukuru sana. Tickets ziliisha, meza zilijaa na ukumbi ulifurika. Hakika shughuli bila ninyi haiwi. Nasema asante kwenu. Naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Nape Nnauye kuacha kazi zenu na kuja kufurahi nasi. Nashukuru media na wadau wote wa burudani kwa kuwa nasi bega kwa bega. Niombe pia msamaha kama kutakuwa na makosa kadha yaliyojitokeza. Mashabiki zangu, wapenzi wangu, bila ninyi mimi si Zuchu. Nawapenda sana na asante sana. Bonge moja la ujumbe wa busara kabisa, lakini ujumbe ambao Umejawa maneno mazito kabisa, huku pia akiomba radhi kwa yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine labda alikwazika. Wasafi ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa bonge moja la shout out na love za kutosha. Watu wengi sana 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 wamekuja kucomment kwenye ujumbe huu, lakini moja kati ya vitu ambavyo wengi wengi wameguswa navyo ni aina ya video ilivyotengenezwa, lakini maneno mazuri ya Zuchu ambayo yamezungumzwa. Nikukumbushe tu kwamba hii inakuja mara baada ya show yake kali kabisa ambayo Zuchu aliifanya Mlimani City. Kwanza kabisa, moja ya vitu ambavyo wengi wanampongeza ni kwamba tumezoea kushuhudia show za namna hii zinakuwa weekend, na watu wengi sana wanaenda kufurahi weekend wakiwa wao na wenza wao, lakini Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, tukizungumzia Wasafi kwa ujumla, wameenda kuibadilisha ile imani ya Jumatatu na kuifanya kama weekend. Watu walijaa pasipo kujali wala kuhofia kwamba kesho inayofuatia ni siku ya kazi, lakini bado watu walifurika na walijitokeza kwa nguvu sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia ni shukrani ya Zuchu kwa vyombo vya habari. Of course, ukubwa wa tukio lolote lile linategemeana na media zimefika kwa kiwango gani. Moja kati ya vitu ambavyo vimechangia ama vimekuja kuweka nguvu zaidi katika show hii ni wingi pia wa vyombo vya habari. Medias kibao zilifika mapema, lakini pia watu walijitahidi kufanya coverage ya kila kitu. Of course, kwa sisi wengine interviews zilikuwa ngumu sana kuzipata mwanzoni, lakini baadaye watu walipochanganya na kuingia ndani interviews zilitoka. So moja kati ya vitu ambavyo vilizingatiwa sana ni kuhakikisha watu wanapata kila tukio husika lililokuwa linaendelea katika ukumbi huo. Lakini pia tutoe pongezi kwa mwanadada Zuchu kwa show nzuri aliyoifanya, hajawaboa watu, hakuna mtu aliyeboreka, lakini asilimia kubwa wengi wameenjoy. Surprise ya Mbosso na baadhi ya wasanii waliosimama jukwani waliongeza uhai mkubwa sana. Lakini kitu ambacho wengi nimekiona kwenye comments, moja ya vitu ambavyo Zuchu anatakiwa kuwa proud navyo kila mara ni mama yake mzazi. Moja ya interview ambayo tumefanya na Khadija Kopa, anasema yeye anampa asilimia 97 mtoto wake katika show aliyoifanya. Japo anasema mimi nikizungumza watasema kwa sababu ni mwanangu, lakini hata angefanya mtu yoyote mbali na Zuchu kwa ukubwa wa tamasha na show hii, hakika anastahili pongezi kwa asilimia 97. Kwa nini sijampa 100? Mama Khadija Kopa alizungumza kwamba tunaambiwa kabisa unapotoa credit kwa mtu usimpe asilimia zote 100 kwa sababu ni binadamu hajakamilika. Hizo 100 anapewa Mwenyezi Mungu peke yake, hivyo nampa 97, hizo zingine Mwenyezi Mungu anajua madhaifu ya Zuchu ambayo sisi wengine hatuyafahamu. Lakini sambamba na hilo, Khadija Omar Kopa ni miongoni mwa watu ambao walipanda jukwani kumpa support mtoto wake. Vibe liliinuka kwa kiwango kikubwa sana mara baada ya kuona mama na mtoto akiwa kwenye jukwaa moja, na tunafahamu kabisa ubaya na uzuri wa Khadija Kopa akiwa katika jukwaa. Tunajua nguvu ya punch ya Khadija Kopa akishika mic akiwa juu ya jukwaa. Wale wanaopenda taarabu ya zamani basi walipata burudani yao kubwa kabisa kupitia Khadija Omar Kopa. Juu ya yote, congratulations Wasafi, hongera mwanadada Zuchu kwa nguvu ya uthubutu, lakini kwa nguvu ya kufanya kile ambacho kwa namna moja ama nyingine huenda kisingefanyika kama ujasiri usingejitokeza. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nikusihi tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, kulike video zetu na kuacha comment yako hapo chini. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, asante na kwa heri kwa muda, maana Hatua TV with you everywhere.